Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hey, Maymatha, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima. Kwanza umeenda age kama
Marahaba, eh?
umegoma kukua.
Nimekuwa mkubwa mimi.
Lakini umegoma kwa sababu mwili, sura bado inadai.
Asante.
Nice. Tumekuzoea kama mtu ambaye unafanya utangazaji for long time sana. Still you're doing the same thing.
Yeah, eh.
Sasa hivi uko wapi?
Nipo na kampuni yangu mwenyewe, ni mjasiriamali wa vipindi vya TV. Yes.
Maana juzi tulikutana kwenye Arobaini ya mtoto wa Zamaradi. Nikaona kuna mic umeshika imeandikwa Maymatha if I'm not mistaken. Ni inaruka wapi and all the stuff, mashabiki wamekumiss.
Ile ni reality show yangu. Inakuja hivi karibuni, mambo yote ndani.
Exclusive.
Ya kabisa kabisa, yani asikwambie mtu. Ni TV kwenye kapu kidogo, tunatia kapuni.
Bado yani mpo under
Tuko sawa kabisa na hiyo TV, lakini bado mapema sana. Lazima kuwe na exclusives nyingine nzuri zaidi ya hii inayosema ehe.
Exclusive kutoka kwangu basi. Wakati mimi nakuwa nilikuwa nakutazama sana. Back in days unajishaua sana kwenye zile bolingo bolingo and all the stuff. Mimi nakuwa.
Lazima unajua nini? TV inataka show off. Yeah, show off. Tuonyeshe what you got nini, tunaelewa. Hakuna kingine, ni hivyo tu.
Ulikuwa unatengeneza chemistry nzuri sana na nani Ben Kinyaiya. Where is he?
Yupo naye pia ni mjasiriamali wa vipindi vya TV. Mimi unajua niko flexible, eh? Mimi naweza kutengeneza chemistry nzuri hata na wewe. Yaani ukija hapa pembeni yangu nini tukapewa kazi, tunafanya. Kwa sababu napenda mara nyingi kumsikiliza mtu ana nini, ana wanasemaje, ana maujanja gani na wewe unaweka maujanja gani. Asiwe ana yale yale alafu na wewe ukaweka yale yale, tunakuwa hakuna chemistry nzuri. Ni hivyo.
Since umeacha kufanya utangazaji wa hivi vipindi vya bolingo, it looks like pia kama bolingo kwa kibongo bongo imepotea hivi, imeshuka sana. Tatizo ni nini unadhani?
Tatizo sijaliona haswa kwa sababu nafasi ipo, inatakiwa itumiwe na Watanzania wenyewe. Labda kikubwa mwamko, lazima vijana muwe na mwamko, mtazame kuna fursa wapi, mjue jinsi gani mnaitumia. Hivyo tu.
Umesema pia you got your own company na ina deal na nini? Ni kutengeneza tu vipindi vya TV ama?
Ni kutengeneza vipindi vya TV, kutengeneza watangazaji wapya. That's it.
Oh, hapa tunategemea wengi.
Samu akiona tu mmejaa wengi nini, wengine hawahitaji, au mmejaa wengi, baadhi yenu hawana ujuzi, anawaleta tu kwangu, mimi na wakochi fresh.
Kama mimi itakuwa shilingi ngapi yani?
Ama milioni kadhaa ya kutosha.
Noma sana. Tulikuwa na ukiwa the MC kwenye Arobaini ya Zamaradi. You do the business ya UMC ama nini?
Ya anafanya kwa muda mrefu sana. Ni mmoja kati ya vipaji ambavyo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini nilijiongeza mwenyewe baada ya kujiona najua kutangaza, nikasema ya kumbe naweza pia kutangaza kwenye events. Unajua UMC sio kumsema chochote tu, unajua kutangaza kwenye events, unasema nini, kinachotakiwa ni kipi, unamzungumzia nani, muda umefika, nini kinafuata. Ya.
Musa alikuwa ananiambia da Danzo nampigia simu Maymatha, lakini hadi anavyoongea yani you feel like anatangaza.
Acha wewe.
Like for real.
Sijui, lakini ndio hivi nilivyo, nilivyozaliwa. Tena mara nyingine najiona kama nakuwa slow, kwa hiyo napenda nihimizwe niwe fast kuongea.
UMC pia umekuwa biashara this time. Watu wanaingiza hela nyingi sana. Na mhitaji ya Maymatha akafanye event yangu, niandae milioni ngapi?
Mimi kwanza nafanya UMC ndio, na ninafanya kwenye event tofauti tofauti. Ya, nafanya kwenye masherehe, kwenye msiba. Rafiki yako kakukera, unataka nikasimamie show, mimi ninakuja nashika mic na msuza. Ndio
Musa kafumaniwa.
aswa nakuja nampa vidonge vyake, nashika mic kisawa sawa. Ndio.
Kuna timu yani tunavaa madera nini?
Habari za timu sasa wewe unasema na menu yako.
Okay.
Lakini haswa namaanisha nikishika mic napiga kazi.
Nice. Hii life ambayo umejijengea kwa watu wengine wana feel like huenda unaweza ukawa hauna familia. Ipoje hiyo?
Kwa mfano kipi hapo kinakuonyesha kwamba mimi labda sina familia?
Yaani unajua that's da Maymatha ukimkuta kajipara, yani unajua zile afu ukimkuta yani muda wote vidole hivi.
We, mimi nina familia, mimi nina mume wangu na watoto wangu wawili, watatu ye mume wangu, maana mume kwangu hakui. Na jali najali, natenga muda wangu wa familia, natenga muda wa kazi, lakini maisha lazima yaende.
Mambo hayo Musa, unaona mambo? Nice. Watoto sasa hivi wana umri gani?
Mwingine mdogo, mdogo hajafikisha mwaka mmoja, lakini mwingine ana miaka 6 na Junior na Prince.
That's a nice thing. Sasa huyu alafu wote ni wa kiume?
Wote wa kiume.
Nijua princess nataka kusema nijiweke.
Ujiweke pole pole.
Hey, mimi nitafutie hata mwingine wa pili, watatu wa kike maybe.
Inshallah, inshallah.
Nice. Kwenye moja ya tukio ambalo ulikuwa ukiliendesha kwenye 40 ya Zamaradi, ili trend sana ikaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe kumuita Jokate mama wa taifa. Kwanza hii ilitokea wapi?
Kwa haraka haraka. Kwa nini watu sijui wamefikiria mara mbili mbili? Lakini kumuita mama wa taifa, Jokate ni mwanamke. Jokate ni mfano wa kuigwa. Nadhani nilichokisema hata Mheshimiwa Magufuli pia naye kakiona. Unajua unapokuwa mwanamke, unapokuwa unajulikana, tumia ile nafasi kuelimisha wengine. Haijalishi unazungumziwa vipi, haijalishi kwenye mahusiano yako umekutana na kudondoka na kuanguka mara ngapi, haijalishi. Mwisho wa siku wewe ni mama. Sidhani kama Jokate siku moja anaweza akatembea barabarani akakutana na mtoto labda amevaa uniform afu hataki kwenda shule, kakaa tu, alafu unaona shule ile pale, ataacha kumuuliza kwani umekaa hapa? Nenda shule, si lazima atamuuliza. So she's a mom. Ni mama. Na kuna ambao wameunganisha. Unaweza ukaiunganisha, lakini wasinitafutie shida, wasinitafutie matatizo.
Kwani imekuletea matatizo so far?
Haiwezi kuniletea matatizo kwa sababu sikumaanisha walivyomaanisha wananchi. Naamini. Kama wana maana yao wao sawa, lakini hiyo ni maana yangu.
Baada ya siku 3-4 akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe. Uliipokeaje as mtu kama kwa watu, kwa sababu kwa watu wengine ilikuwa kama umepewa views hivi kama mama wa taifa and this time anapewa ukuu wa wilaya, uliipokeaje?
Vizuri sana kwamba kumbe nina jicho, kumbe naona, kumbe naweza kuhisi kwamba fulani anaweza kuwa someone, umeona, katika jamii. Nilifurahi. Yaani na siku sita kabisa kumpongeza Jokate. Nilifurahi sana. Mpaka leo nafurahi. Hongera sana Jokate. Ya kweli wewe ni mama wa taifa. Hivyo yani. Hata na mimi pia. Mimi sasa sijui nitakuwa shangazi wa taifa.
Enda hata ba mdogo
Mama mdogo wa taifa.
mkubwa, kwa sababu Jokate na wewe si mkubwa, mama mkubwa wa taifa.
Ya. Mama kubwa la taifa.
Rais this time amekuwa akiwachagua vijana sana kwenda kusimamia sehemu nyingine. Exclusive ni kwamba pia hata amechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, which means inaonyesha anawapa sana nafasi vijana. As unaipokeaje wewe kama Maymatha?
Mheshimiwa Magufuli sio kusema anawapa sana vijana nafasi. Vijana wameamka, vijana wanaweza, wamefikia mahala sasa wanapaswa kupewa majukumu. That's it. Sio kusema anawaona, sijui anawapa nafasi, hapana. Vijana wameamka, wanaweza na ndio maana wanachaguliwa.
Nice. Kwenye mitandao this time ukitembea basi kama wanamposti Jokate lazima watamweka Wema Sepetu pale, Steve Nyerere kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipigania CCM, but so far ameonekana Jokate, matusi yamekuwa mengi and all the stuff. What's your comment on this?
Bwana, ngoja nikwambie. Mimi mwenyewe ni mwana CCM na walichokuwa wakifanya kina Steve na Wema na mimi pia nilikuwa nakifanya kuhusu CCM Moshi. Ila CCM ina vyeo vingi sana. Ina vyeo vingi sana.
Na kila mtu anapata kwa wakati wake. Asikwambie mtu. Kwa hiyo kupata kwa Jokate ni bora na ni mwangaza kuona kwamba nafasi ipo, kikubwa wewe chapa kazi. Alafu usogee sogee kunako, usikae mbali sana. Wanasema ukikaa karibu na waridi na utanukia, mashallah.
Kwa na wewe sasa ni cheo gani yani una wish sasa hapa sasa hivi ningekaa mimi?
Mi cheo changu kinachonitosha ni mke wa mtu. Kinanitosha tu hichi. Cha pili mtangazaji.
Kwenye mitandao pia kumekuwa kukihusishwa Jokate akionekana labda alikuwa na background mbaya, sijui sasa kutoka na gana fulani huyu akatoka gana fulani akatoka na fulani, watu wakafufua mpaka makaburi, baadhi ya pictures akiwa anakatika, I mean videos, baadhi ya picha akiwa na mastaa kwamba ambao walikuwa wanatajwa kwa date naye. Unadhani background inaweza sababisha mtu akashindwa kuwa kiongozi mzuri?
Kwani kiongozi ndio hawi kwenye mahusiano? Kwani kiongozi ndio akatiki? Kwani ukiwa kiongozi unatakiwa uweje? Yaani ukiwa kiongozi ndio unakuwa hauna ma ex wako labda uko waliopita? Hapana, kiongozi ni binadamu, a human being. Yeah, ambaye anakuwa na past zake. Yeah, na kuna viongozi ambao hawakuwa kabisa wanachama wa chama chetu na walikuwa na kikandi ya vibaya sana. Leo hii ni wana CCM na wamepewa uongozi. Kwa hiyo kuwa kiongozi sio lazima uwe malaika umeshushwa mbinguni kwamba ndio uwe kiongozi. Unaweza ukawa kiongozi. Kwa yaliyopita wanasema si ndwele tunaganga yajayo.
Hopeful pia umekutana na hizi videos, umekutana na hizi picha pia, ulikuwa unazipokeaje? As kwamba mimi nilikuwa na wish huyu mtu awe pale, alafu amekuwa and kama watu wanamuongelea vibaya.
Yani tafadhali sijakuelewa vizuri.
Nice. Wakati sasa watu wanapost na uhakika pia ulikuwa unakutana nayo, isn't it? Umeziona kwamba unajua mimi juzi nimetoka kumuita Jokate mama wa taifa. Baada ya siku kadhaa president anamuona anampa shavu la kuwa mkuu wa wilaya. Alafu kuna hao watu sasa mbona wanamuongelea vibaya? Ulikuwa unazipokeaje hizi?
Naona wako slow sana, wako slow sana. Unajua ili taifa la Tanzania tayari tumekwisha songa mbele. Ukijaribu kutazama miaka kadhaa nyuma hata ndege tulikuwa hatuna, sasa hivi tuna ndege zetu wenyewe. Ya mabasi ya mwendo kasi tulikuwa hatuna, sasa hivi tuna mabasi ya mwendo kasi na manini ya mwendo kasi mengine huko yanajengwa. Fikiria, Watanzania sisi sio Watanzania wa miaka iliyopita. Watanzania sisi ni Watanzania wa mwendo kasi. Ndio maana unasikia habari za Kichina, unasikia habari wengine sijui wanafanya hivi, wengine sijui wanatengeneza vifua, kuna uji sijui ukinywa mnakuwa mabouncer nyinyi wakaka. Sijui unaona Watanzania sasa hivi sio Watanzania wa hivyo. Kuna malesi wigi ukivaa yani unaonekana kama Mwarabu haswa. Yani kuna watu wanapaka makeup tu wanachonga pua. Watanzania wa sasa hivi sio Watanzania wa miaka iliyopita. Kwa hiyo lazima kwenda na wakati. Ya, na kikubwa tufanye mambo mazuri, mambo ambayo kwenye jamii yanaonekana. Takuwa mtu fulani tu one day, yes.
Mic ya SamMisago leo inamilikiwa na Maymatha wa Jesse ambaye nakukabidhi sasa chochote cha kuambia watu ambao wanakutazama, mashabiki zako, and ushauri pia kwa Jokate na watu ambao wamebaki CCM ambao walikuwa wanahisi labda hawajaona wao kaona Jokate.
Mi kwa mashabiki zangu nawaambia mimi ndio mtoto wa Jesse Maymatha, namba 1 mimi, namba 2 mimi na namba 3 ni mimi. Kikubwa mazuri nayo mengi sana. My reality show inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo cha msingi endelea kunifuatilia mimi kwenye page yangu ya Instagram. Of course mengi mazuri utayapata, na hata hapa hapa SamMisago mengi mazuri utayapata kutoka kwangu. Na kingine tusipende kusinichiana. Unajua leo kwangu kesho kwako, na tusitafutiane matatizo man.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.